Guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, To a Girl Witness. If you're new to this channel, welcome. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na karibu kwenye familia. Leo ninaongelea kuhusu application gani nzuri kwa ajili ya kujifunza lugha mbalimbali za kigeni. Jamani, kama hujafikiria kujifunza lugha yoyote, hebu anza kufikiria kujifunza. Hata kama una mpango labda wa kusafiri, labda wa kutembea nchi za nje, huwezi kujua siku moja unaweza ukahitaji hiyo lugha. Hakuna kitu kibaya sana kama kutokujua lugha. Nilipokuwa Spain nilikutana na mkaka mmoja anatokea Guinea Bissau. How do you call that? Yeah, huko nchi za West Africa. Anajua Kifaransa na anajua Kispanish. Mimi sijui Kifaransa na wala siongei Kispanish. Ilikuwa ni kazi kweli kucommunicate. Umeona? Ya, na nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa pia nataka kuongea naye ili kujua vitu vingi kutoka kwake. Naye pia alikuwa anatamani kuongea na mimi lakini hatukuweza kuongea kwa sababu ya lugha. Umeona? Kwa hiyo if you have time na ku encourage na wewe kuanza kujifunza lugha. Kifaransa na Kispanish ni kirahisi kuliko hizi lugha za Scandinavia. Umeona? Yes. Kwa hiyo mimi lugha ambayo ninajifunza ya Kidanish sasa hivi. Na Duolingo, natumia Duolingo. Duolingo imenisaidia sana kiasi kikubwa. Tuseme asilimia 70 ya Kidanish ninachojua nimejifunzia Duolingo. Umeona? Na ni app nzuri na ni rahisi sana kuimanuva, ni rahisi sana kuitumia, na unapatiwa progress, yaani unapatiwa progress yako kwa kila mwisho wa wiki. Umeona? Kwa hiyo nadhani ni app moja nzuri sana Duolingo. Ya, na kuna app nyingine inaitwa Mondly Languages. Japo hii hapa Mondly Languages haina lugha nyingi, ina lugha 135. Duolingo iko na lugha nyingi sana zaidi ya hii. Pia Mondly ni nzuri, lakini application ambayo ninatumia zaidi hapa Duolingo. Duolingo ni nzuri. Kama ulikuwa unaifahamu vizuri, niambie experience yako na Duolingo. Kuna changamoto chache sana kwenye Duolingo. Unaweza kukuta saa nyingine kama Kiswahili, mume wangu anajifunza Kiswahili, unakuta sio fasaha. Japo hiyo Kiswahili ni cha Wakenya. Wakenya ndio waliingiza hizo voice za kwenye Duolingo. Mpaka nashangaa Tanzania ya Kiswahili chetu tulikuwa wapi kuingiza hizo voice. But ni rahisi sana kutumia na nakushauri utumie. Kama ulikuwa huijui na una mpango wa kujifunza lugha, tumie Duolingo. So thank you so much. Niambie kama umeipenda video hii na welcome.